Muunganiko wa maombi na neno la Mungu. Haleluya. Tunajua kwamba Biblia inatuambia nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Haleluya. Kuna kanuni ya maombi. Unaweza ukawa muombaji mzuri na ukawa unaomba masaa mengi, lakini lazima turudi kwenye msingi ambao Yesu Kristo ametuwekea. Anasema ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Ili Mungu ajibu maombi unayoomba, lazima maombi hayo yaambatane na neno. Haleluya. Nitasoma kwenye Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 5. Nitakuwa nasoma kwenye Biblia Habari Njema. Kwa hiyo wewe unaiweka pale, naomba utumie Biblia Habari Njema tafadhali, ili tusipishane katika mistari jinsi ambavyo imeandikwa. Lakini pia kama una karatasi yako ya maombi ile ya 6, nahubiri leo kutoka kwenye karatasi hiyo. Kwa hiyo kama una karatasi yako ya maombi ile ya 6, ina maana mahubiri yangu yote ya leo yako kwenye karatasi hiyo. Karatasi ya maombi namba 6 ni ya wiki iliyoisha ya afya pamoja na uhai. Biblia inatuambia kwa sababu neno la Mungu na sala, ukifanya kitu hicho kikubalike kwa Mungu. Kwa sababu neno la Mungu na sala, ukifanya kitu hicho kikubalike mbele za Mungu. Kuna mambo tumekuwa tukiyapeleka mbele za Bwana. Tumekuwa tukiyapeleka mbele za Bwana kwa muda mrefu, kwa siku 40. Kuna ambao walikuwa wana mzigo na watoto, kuna ambao walikuwa wana mzigo wa ndoa, kuna ambao walikuwa wana mzigo wa ndugu. Haleluya. Kuna ambao walikuwa wana mzigo na kazi ya mikono yao, hakuna kinachoenda. Haleluya. Kuna ambao walikuwa na mzigo wa afya. Lakini Biblia inatuambia nini? Kwa sababu si kwenda tu kwenye maombi, si kwenda tu na kuanza kusema mbele za Bwana, lakini tunapokwenda mbele za Bwana lazima tuwe na ujasiri wa kuingia patakatifu pa patakatifu. Lazima kuwe kuna kitu ambacho kitatuingiza mahali pale. Kwa maana Yesu Kristo anasema maneno haya ninayowaambia ni roho na tena ni uzima. Ina maana kila neno la Mungu ni roho na ni uzima. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alitoka kwa Mungu, akavaa mwili, akatembea katikati yetu, naye huyo neno alikuwa ni Mungu. Tunapozungumza kwa habari ya neno la Mungu, lile ambalo anasema ninaliangalia nipate kulitimiza, ni roho kamili inayotenda kazi katika maandishi yaliyoandikwa. Unaposoma Biblia yako, unasoma maandishi yaliyoandikwa ambayo unaita Biblia. Lakini ile Biblia ni roho, na ndio maana haina nguvu inapokuwa kwenye makaratasi, inakuwa ina nguvu inapoingia ndani yako. Ndio maana Yesu anasema nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Ina maana kwamba Jumapili tunamaliza maombi, tunaingia katika mwezi wa neno. Haleluya. Na nafikiri tunaelewa mwezi wa neno inakuwaje ndani ya kanisa la Jesus Power. Amen. Lakini sasa sitaki kuzungumzia hilo sasa. Ina maana kwamba sasa kile kinachojaa ndani, si kwamba ni mistari ambayo tumejaa kama vile tunavyoshika ABCD shuleni. No. Lile neno linafanyika uhai ndani. Lile neno linafanyika uzima ndani. Na linapofanyika uhai na uzima ndani, lile neno linakuwa na sauti. Kwa sababu neno la Mungu ni roho, na kama ni roho ina maana linaongea. Ndio pale nilitoa mfano katikati ya wiki nikasema neno hili. Nikasema inaweza ikawa umelala usiku usingizini. Unapokuwa umelala unakamatwa na kitu kinaitwa jinamizi. Haleluya. Kwanza wangapi wanajua jinamizi hapa? Nyosha mkono wako juu. Amen. Sasa nikufafanulie. Jinamizi karibu kila mtu ameshakutana nalo. Yaani unakuwa umelala. Amen. Tulikuwa tunakutana nayo huko nyuma kabla ya maukombozi na madeliverance yanayopita. Unalala unasikia ghafla kitandani kwako kama kuna kitu cha giza Kimekuja alafu kama kinakukaba. Unatamani hata kama umelala na jirani yako hapo, unatamani uvute mkono umwambie nisaidie, lakini huwezi, sauti haitoki. Haleluya. Hilo linaitwa jinamizi. Amina. Sasa neno kinachofanyika katika neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni roho, lile neno linapokuwa limejaa ndani linazuia kwamba umelala usingizini, lakini Biblia inasema kwamba Mungu halali wala hasinzii. Na kwa sababu Mungu ni neno, ambalo hilo neno lilivaa mwili likatembea katikati yetu, neno hilo likaenda msalabani. Lilipokwenda msalabani hilo neno, haleluya, alipokufa akasema, nyinyi mkinipokea mimi, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tutakuja na kuweka makao ndani, na sasa nyinyi mtakuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ina maana sasa lile neno ni roho ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, linakaa kwenye hekalu linaloitwa Masawe. Sasa lile hekalu linapovamiwa, ile roho kwa sababu iko ndani inaanza kupambana. Umelala lakini kuna mistari inatoka, kuna neno linatoka na ile nguvu inakuachia uko umelala. Ina maana unasema kwamba nilikuwa nimelala, nimekemea, machozi yametoka, mto wote umejaa machozi. Si wewe umelala, kilichokuwa kinasababisha umeomba na kukemea mpaka mto wote umejaa machozi ni kitu gani? Ni lile neno lililojaa ndani, ni roho ndio inayopigana. Ndio pale Biblia inasema kwamba Mungu hasinzii wala halali. Anapokuwa amejaa huku ndani, anapigana vita kwa niaba yako hata wakati wewe mwenyewe haujui. Haleluya. Kwa hiyo unakuta kwamba umelala usingizini, wameingia wachawi nyumbani kwako. Haleluya. Wameingia wanga nyumbani kwako, wamepita kwenye ukuta, wameingia. Wanapoingia kwenye kile chumba, wakati mwingine Roho Mtakatifu atakuamsha. Utajisikia kwamba unataka uamke kupigana. Wakati mwingine Roho Mtakatifu hakuamshi, anapigana ukiwa umelala ndani. Utajikuta uko ndani unakemea, unafikiri kwamba unaota, lakini ukiamka utajua hauoti, kwa sababu utakuta hata mto wote umejaa machozi. Ina maana ulikuwa unapigana vita ukiwa umelala kwa sababu ya ile roho iliyoko ndani, ambaye ni neno la Kristo, lile ndilo linalofanya kazi. Haleluya. Tunaposema kwamba maneno ya Kristo yajae ndani yako, haleluya, yale maneno yanapojaa, anasema sasa ombeni lolote, kwamba tunapata kibali cha kwenda mbele za Mungu kusemezana naye, kwamba Mungu anasema njoo tusemezane, eleza mambo yako uweze kupata haki yako. Ina maana kwamba hili neno sasa unapoambiwa lazima lijae, ina maana sasa lazima uweze kulibalance, likae kwenye mizani. Haleluya. Unaweza ukachukua neno, kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimepona, ukang'ang'ana na hilo neno. Haleluya. Ukajikuta umeumwa, hata ikawa imekuja, tuseme tuchukulie ugonjwa wa sasa hivi wa kupumua, ukang'ang'ana na ugonjwa wa kupumua, ukakimbizwa Mount Meru, ukakutana na oksijeni zilizotolewa na za watu wa Jesus Power, ukamwambia Bwana, tena na oksijeni hizi na mimi nilichangia. Haleluya. Na ukakemea mpaka ukakata roho, kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimepona. Kwa sababu neno la Mungu lazima libalance. Haleluya. Na lina balance namna gani? Kwamba Mungu umesema kwamba kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimepona. Lakini bado Yesu anasema msalipo semeni namna hii, ukatusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamea waliotukosea. Ina maana kabla hujamwambia Yesu kwa kupigwa kwako nimepona, kuna imani ya matendo. Anasema imani pasipo matendo imekufa. Ina maana kuna imani ya kunena wakati unasemezana na Mungu upate haki, lakini kuna imani ya matendo ambayo lazima ipite kwanza kabla hujaingia katika imani. Na ndio maana utakuta kwamba mwingine anasema kwa kupigwa kwako Yesu nimepona, anafunguliwa saa hiyo hiyo.
Mwingine anasema kwa kupigwa kwako Yesu nimepona, anaendelea kusema mpaka anakata roho. Kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Ina maana neno la Kristo linasemaje kabla hujapeleka mahitaji uliyokuwa nayo? Anasema kwanza umtukuze. Jina lako litukuzwe, Baba yetu ulio mbinguni, jina lako litukuzwe. Mahali pale tunaposema wakati wa kufunga ibada, tunasema kama ilivyoandikwa, lakini unapoisema unapokuwa nyumbani kwako, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, kwanza unatakiwa ukae hapo dakika 15, 20. Watu wengi wanasema hawawezi kuomba muda mrefu kwa sababu hawajajua kanuni ya kuomba. Ule mtiririko, zile ni prayer points, kwamba unamtukuza Mungu katika uzuri wake, unamtukuza Mungu katika utakatifu wake. Haleluya. Unapomaliza, haleluya, unasamehe wale waliokukosea hata kama hawajakuomba msamaha, kwa sababu hauwasamehi kwa sababu yako wewe, bali unawasamehe kwa sababu ya wewe, ili uweze kupata amani ndani. Kwa maana Biblia inaeleza wazi, jua lisizame ukiwa bado una hasira. Biblia inasema na kuna wengine kwa sababu ya kuto kujitafakari wamekuja wamekula na meza ya wakalala. Haleluya. Lakini ni watu wanaokula meza ya Bwana ni watu wanaomjua Mungu, kwa sababu ni kutangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa hiyo sasa huyu mtu anamjua Mungu, anaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo, lakini kuna mtu haongei naye. Kuna mtu ambaye yeye anamuona kama ni pepo. Kuna mtu hata akimsalimia anamwambia achana na mimi. Haleluya. Lakini Mungu anasemaje? Anasema unapokuja kutoa sadaka umeshafika hapa. Ukikumbuka una neno na mtu, iweke pembeni, rudi katengeneze ndo uje utoe. Lakini wangapi wanatoa sadaka wakiwa na neno na mtu ndani? Sasa unapofanya hivyo, ina maana ya kwamba yale magonjwa yanakuja. Hata ukisema kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimepona, hautapona. Hata ukisema katikati ya wenyeji hakuna ugonjwa, bado utakuwa mgonjwa katikati ya wenyeji, kwa sababu kuna imani ya matendo na kuna imani ya kunena. Ndio maana Biblia inasema nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Ina maana neno kukaa ndani ni wewe kujua kwamba neno linasema nini kwa habari ya mazingira yanayokuzunguka kwa wakati huo. Shida si kuomba. Unaweza ukaomba siku 40, lakini ni kwamba umepoteza tu muda. Ukaomba siku 40 kwa sababu ulikuwa moyo wako haujakaa sawa sawa, ukakuta umetoka kwenye maombi ya siku 40 ukiwa na vidonda vya tumbo. Alafu unamshangaa mwenzio amefunga siku 40 na jioni anakunywa chai ya tangawizi na pilipili na yuko kwenye Esther, kwa maana anakunywa maji peke yake, hana kidonda. Yote ni moyo. Ndio maana Yesu anasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana huko ndiko zinakotoka chemchem za uzima. Uzima wa mtu uko ndani ya moyo wake. Hilo neno linakuwa limejaa neno, na hilo neno linakuwa katika utendaji, si kuomba, bali katika utendaji, kwa maana imani pasipo matendo imekufa. Na ndio maana watu wanasema Biblia inasema tutawajua kwa matendo yao. Kwa nini? Tutawatambua kwa matunda yao. Matunda uliokuwa nayo. Na mtumishi aliyopita hapo amezungumza kidogo kwamba huku nje ndio watu wanavyotuangalia, ndivyo watu wanavyotujua. Kama we bado una kisirani, kama we bado una mahasira, wakati Biblia inaeleza wazi kwamba hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Ina maana ni juu yangu kujua mimi na hasira na nimwambie Mungu mimi upumbavu siutaki, kwa sababu Biblia inaeleza wazi kwamba hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu. Sasa mimi nina hasira, Ina maana mimi ndio nayetakiwa nijue na kutambua kwamba nina hasira na wapumbavu ndio wenye hasira. Nimwambie Mungu, ondoa huu upumbavu, kwa maana kuna vitu nitavikosa kwa sababu ya upumbavu niliokuwa nao. Kuna watu watanikataa kwa sababu ya upumbavu niliokuwa nao. Kuna watu hawatataka kukaa karibu na mimi kwa sababu ya upumbavu niliokuwa nao. Ina maana ninaomba maombi mengi, lakini Mungu anakubaliana nayo, lakini kibali cha kunifikisha mahali pale kinakuwa ni kigumu kwa sababu ya upumbavu uliojaa kwenye moyo wangu. Haleluya. Kwa hiyo sasa Biblia inasema kwamba imani pasipo matendo imekufa. Haleluya. Imani pasipo matendo, sema nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ina maana mimi nataka kuwa mwombaji. Na katika kutaka kwangu kuwa mwombaji, ina maana kwamba ninatakiwa kwanza nijitafakari. Nina kasoro gani kama mwanadamu? Nina madhaifu gani kama mwanadamu? Haleluya. Yale madhaifu ninatafutia neno, ninafanyia kazi, yani naingiza matendo katika lile neno. Ninapoingia kwenye maombi, ina maana mbele za Bwana nina haki. Ndio maana anasema njoo tusemezane. Angekwambia niambie upate haki yako, lakini hasemi niambie, anasema tusemezane, kwa sababu neno lazima libalance. Haleluya. Ni kilo lazima ibalance. Kuna vitu vya kufanya na kuna vitu vya kusema. Na kwa sababu kuna vitu vya kufanya na kuna vitu vya kusema, sisi tunataka tu kusema imeandikwa, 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 lakini hakuna kinachotokea, kwa sababu katika upande wa kufanya hatuna chochote tunachokifanya, bali tunasema tu imeandikwa. Lakini Mungu anataka tufanye. Kuna vitu vya kufanya, anasema kwa kuwa neno la Mungu na sala ukifanya kitu hicho kikubalike, ina maana ninaingia patakatifu patakatifu kwa damu ya mwana kondoo. Ina maana nimetakasika, kwa maana hata kama mimi ni tambara bovu sawa na Isaya anavyosema, lakini nina uwezo wa kuingia patakatifu patakatifu, kwa sababu sio mimi ninaishi bali ni Kristo ndani yangu. Ina maana nina kibali cha kuingia patakatifu pa patakatifu. Hasa katika kibali hichi cha kuingia patakatifu patakatifu, Mungu ananiambia ninapoingia pale, sawa na Timotheo anasema ninapoingia mahali pale kwa neno la Mungu na sala, hicho kitu kitakubalika. Nina mzigo nilioubeba, lakini kwa neno la Mungu na sala ndicho kitu hicho kitapata kibali mbele za Bwana. Na unapotoka mahali hapo, ndio tunapoingia kwenye kitabu cha Isaya, anasema wakati ukiwaza nalisikia, wakati ulipoanza kunena na lijibu. Ina maana kuna hatua za kupita. Unaanza, unakwenda kidogo kidogo, kwa maana Mungu anasema tunakwenda utukufu hata utukufu. Haondoi kila kitu kwa wakati mmoja, hafanyi kila kitu kwa wakati mmoja. Kuna process of time, kuna kutengenezwa hapo katikati, lakini kuna mahali tunafika katika utukufu ambao Mungu alikukusudia. Haleluya. Nikijitafakari leo, sivyo nilivyokuwa miaka 10 iliyopita. Nikijitafakari leo, sivyo nilivyokuwa miaka 20 iliyopita. Nikijitafakari leo, sivyo nilivyokuwa hata mwaka jana. Kuna vitu ambavyo ninaendelea kuvitoa ndani yangu. Haleluya. Kuna vitu ninaendelea kuvikataa ndani yangu, na kuna vitu naendelea kuvifanyia kazi ili utukufu wa Mungu udhihirike ndani ya maisha yangu, niweze kupata majibu ya vile vitu ambavyo ninamlilia Mungu aweze kufanya. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu anakuambia kwa neno la Mungu na sala hufanya kitu hichi kikubalike mbele za Bwana. Ina maana kuna nafasi ya sala, kuna nafasi ya dua, kuna nafasi ya maombolezo, kuna nafasi ya maombi ya vita, lakini pia kuna nafasi kubwa ya neno la Mungu linapokuwa limetenda kazi katika maisha yako. Kwa maana neno la Mungu linapofanya kazi katika maisha yako, kwa maneno mengine una haki mbele za Bwana. Haleluya. Na Biblia inatuambia kwamba Mungu anajibu maombi ya wenye, tujibu kwa pamoja, Mungu anajibu maombi ya wenye.
Ya wenye haki. Tunachokitafuta ili tuweze kupata majibu mbele za Bwana ni haki. Kwamba Mungu akituangalia aweze kutuhesabia haki. Mungu akituangalia aweze kuona kwa kweli tunastahili kupata majibu. Mungu akituangalia aone kwamba hivi vitu tunavyovipitia muda wake umetosha. Kwa maana kuna vitu ambavyo tumevipitia kwa muda mrefu, lakini tumevipitia kwa muda mrefu kwa sababu sisi wenyewe tumekataa kubadilika ndani. Haleluya. Tunawaambia watu Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunawaambia kwamba Yesu anaponya. Tunawaambia kwamba watu Mungu anafanya. Ni kweli anafanya, lakini anaweza akawa anafanya kwa wengine na kwako hafanyi. Kwa sababu tu neno la Mungu na sala ndio inayofanya kitu hichi kikubalike mbele za Bwana. Timotheo wa kwanza hiyo 4 mstari wa 5 kwenye Biblia Habari Njema. Hasa nataka tukaangalie kwenye kile kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 16 mpaka 22. Anasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Bwana asema hivi, tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu. Nami nitawaadhibu wote wawaoneao, na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao wenyewe, naye mwenye kuwatawala atakuwa mtu wa jamaa yao. Nami nitamkaribisha naye atanikaribia. Maana ni nani aliye na moyo wa kuthubutu kunikaribia, asema Bwana. Nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Haleluya. Kuna vitu nataka tuviangalie mahali hapa. Ukiangalia kwenye hii Yeremia 30 kuanzia mstari wa 16 mpaka 22. Amina. Utaona kwamba katika hii mistari imegusa kila eneo la maisha. Imegusa eneo la afya, imegusa eneo la mahali ambapo mtu alikuwa anakaa na nyumba yake ikaharibika. Imegusa mahali ambapo watoto wamefika mahali wamekengeuka, na Mungu anataka sasa awarejeshe wawe kama zamani. Haleluya. Tunaposema watoto wawe kama zamani, jinsi walivyokuwa wadogo, jinsi ulivyokuwa unawafurahia, haleluya, wafike mahala uweze tena kuwafurahia, haleluya. Lakini tuangalie kile anachokizungumza mahali hapa. Anasema maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako. Ina maana ili afya iweze kurudi, kwanza majeraha lazima yapone. Haleluya. Kumbuka tuko kwenye wiki la afya na tunaanza wiki la ukombozi kesho. Amina. Ili uweze kupona, Mungu anasema kwamba nitakurudishia afya na kuponya majeraha. Ina maana majeraha, hatuzungumzi majeraha kwamba mtu amepata ajali ya gari. No. Majeraha yanakuweko ndani kwenye moyo. Kuna vitu umefanyiwa na watu. Kuna vitu umefanyiwa ukiwa mtoto. Kuna vitu umefanyiwa katika maisha ya ndoa. Kuna vitu umefanyiwa shuleni. Kuna vitu umefanyiwa na watu ambao uliwapa moyo wako ukawaamini. Sasa yale majeraha yanapopona, ina maana afya inarudi yenyewe. Ndio maana Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Vile vitu ambavyo vinasababisha moyo wako unavuja damu, lazima ufike mahala ukae hapo chini, ulale, umwambie Mungu, hichi kitu ni kigumu, lakini kwa sababu neno lako limesema niachilie, ninaachilia kwa sababu umesema mwenyewe siwezi. Nisaidie Mungu, niliachilie hichi kitu. Haleluya.
Unajua ni sawa na mtu ambaye ameokoka, ambaye sio ameokoka, mtu ambaye ameolewa. Umeolewa, mtu leo anakwambia honey, my darling, my sweetheart, haleluya. Anakuita majina yote mazuri, kila kitu kizuri anachokiona anakuletea. Alafu ghafla anakuona ni kambwa fulani. Akikuona anatamani akutemee mate, anakutukana bila sababu, anakupiga bila sababu, kwa sababu ya mahusiano mliokuwa nayo kule mwanzoni, jinsi ambavyo mlikuwa karibu, jinsi ambavyo mlipendana mpaka watu wakawatamani. Huku ndani moyo unajeruhika, huku ndani moyo unaumia, na moyo huo unapojeruhika, moyo huo unapoumia, unakuletea kisukari, unakuletea presha ya kupanda na kushuka. Sasa unakuwa ni mwombaji mzuri na Mungu tayari uponyaji umeshuka, lakini uponyaji hauingii ndani, unabaki juu ya kichwa. Siku moja mtumishi wa Mungu Mwakasege alizungumza tukiwa pale relini, akasema ninaona watu ambao Mungu ameshusha uponyaji, lakini uponyaji uko juu ya kichwa, hautaingia ndani mpaka wameachilia. Haleluya. Kwa sababu gani? Majeraha kwanza lazima yapone. Hakuna binadamu ambaye hajaumizwa. Hakuna binadamu ambaye hajafanyiwa mambo ya hiana. Hakuna binadamu ambaye hajadharauliwa mahali fulani. Hakuna binadamu ambaye hajatukanwa mahali fulani. Lakini Mungu anasema samehe 7 mara 70. Ni neno ambalo linahitaji matendo. Kama kweli unataka kukua, kama kweli unataka kuongezeka, haleluya, unamsamehe mtu. Mtume Maboya anapenda kusema unamsamehe lakini unakaa mbali naye ili asikukwaze tena. Lakini unamsamehe ndani, yani hata ukikaa hakikusumbui. Ulikuwa umeolewa, umeachika. Haleluya. Umeachika tayari, umeshaachika, mwenzio na maisha mengine. Samehe na kusahau. Hata ukimwona amelala na mwanamke mwingine hapo na ukatazama na macho, kisikusumbue kwenye moyo. Kwa sababu usipofika mahali hapo majeraha hayatapona. Na kwa sababu majeraha hayataponya, Mungu hawezi kurudisha afya. Lakini kusudi la Mungu ni arudishe afya. Achilia hivyo vitu vimepita. Biblia inaeleza wazi, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama milele. Hayo maumivu yote yanapita, hayo majeraha yote yanapita. Wewe yaachilie, mwachie. Yuko Mungu aliyesimama, ambaye Biblia inasema yeye hasinzii na wala yeye halali. Mungu anataka kurudisha afya. Umeomba, uponyaji umeshuka, lakini haujathibitika kwa sababu ya mambo uliyoyabeba kwenye moyo. Mioyo imebeba vitu vingi. Mioyo imebeba vitu vingi. Wazazi walikuumiza, wao sio malaika. Mume wako alikuumiza, yeye sio malaika. Mke wako akakuumiza, yeye sio malaika. Na kuna nguvu zingine kavamiwa, wewe msamehe. Haleluya. Achana nayo, mwachie Mungu. Na hapo utafika mahala utaona afya yako inarudi, afya yako inahuishwa. Kwa maana Biblia inasema wazi, ikiwa Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yako, atauisha mwili wako uliokuwa katika hali ya kufa. Ina maana Roho Mtakatifu ni neno, kwa maana amekueleza hapo mwanzo kwamba hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alitoka kwa Mungu, akavaa mwili, akatembea katikati yetu. Naye huyo Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wamekuja kuweka makao ndani, kwa maana sisi ni hekalu. Haleluya. Na sasa kama ni hekalu, ndo pale tunakuja. Ikiwa huyo Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo kutoka katika wafu anakaa ndani yetu, basi atahuisha huu mwili. Si kwamba utaombewa upokee uponyaji. Wanaoombewa na kupokea uponyaji ni wageni, kwa maana Yesu anataka kujiintroduce kwao. Lakini kwako wewe uponyaji unatoka ndani.
Ndio maana mtu anaitwa Paulo anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani. Huku ndani lazima pawe na nguvu. Kwenye tenzi la rohoni anasema mteteni Yesu nyie mliokuwa hodari. Alafu anasema hivi, anasema nguvu zenu za mwili hazitatufaa. Ina maana zinatakiwa nguvu ambazo sio za mwili, nguvu zinazotoka ndani, ambazo nguvu hizo ndo pale Yesu anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ni nguvu ambayo sio ya mwili, sio nguvu ya kupigana ngumi, bali ni nguvu ya ndani, ambayo hiyo nguvu ya ndani inatoka ndani, inapambana na kisukari ndani, inapambana na presha ndani, lakini si kwa kunena kwa lugha, bali kwa Roho Mtakatifu aliyejaa ndani kupitia neno la Mungu lenye matendo. Kwa maana Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Unajiona uko hai. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba ni kanisa la Laodikia, sikumbuki vizuri, au ni la Sadekia, sikumbuki. Anasema mnajiona mko hai lakini mmekufa. Unaweza ukajiona kwa sababu unanena sana. Unapiga, tukisema haya piga, kamata chuma, piga, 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 haleluya. Ukajiona uko hai lakini mbele za Mungu umekufa. Kwa sababu neno la Mungu haliko katika matendo ndani yako. Neno la Mungu sio, nikisema sasa hivi kila mtu anyanyue Biblia. Haleluya. Haya, kila mtu anyanyue Biblia. Wengi hawana. Na leo ni siku ya Bwana. Haleluya. Wengi hawana. Lakini hiyo ndio uzima wako. Hiyo ndio uhai wako. Haleluya. Neno la Mungu ndio uzima wako. Teknolojia isitufanye tukaiacha Biblia. Haleluya. Unaweza ukasema ninasoma kwenye simu. Nikisema wangapi wana simu za smartphone hapa? Wale ambao walikuwa wana Biblia wengi hata hiyo simu ya smartphone hawana. Sasa unaisomea neno wapi? Hapa kwenye notice board. Haya, umekuja kanisani, mtu wa notice wa kwenye projector kama hajaja kanisani unafanyaje? Haleluya. Haleluya. Biblia inasema turudishe upendo wa kwanza. Kuna mahali tu kama kanisa tumetoka. Yaani kuna vitu tunataka Mungu afanye. Mungu yuko tayari kufanya, lakini tumemfunga mikono, anashindwa kufanya. Anatamani afanye kwa ajili yako, anatamani afanye kwa ajili ya familia yako, lakini tumemfunga mikono, anashindwa kufanya. Anasema nitakuponya majeraha yako. Wewe mwenyewe huwezi, lakini yapeleke. Yapeleke kwa Bwana. Wasema huyo sitaki kusikia habari zake. Hicho Kiswahili nakisikiaga sana hapa kanisani. Haleluya. Haleluya. Lakini tunataka tumuone Mungu. Haleluya. Tunatamani tumuone Mungu. Tunatamani tumuone Mungu. Lakini tunamuonaje Mungu? Ni vitu vidogo vidogo, lakini vitatusababisha kwamba parapanda ikilia tusimuone Mungu. Na wakati mwingine sio parapanda. Haleluya. Wakati mwingine sio parapanda. Wakati mwingine ni saa imefika. Haleluya. Kuna kaka yetu ambaye Mungu alimchukua mwaka jana. Alipoanza kubanwa na kifua, akasema wacha nipige magoti niombe. Kati ya kabla hajafika chini, hakuweza hata kusema baba. Alienda. Haleluya. Alikuwa ameokoka. Haleluya. Fikiria, inaweza ikawa, ingeweza ikawa pia ikawa ni wewe. Ungekuwa na muda wa kutengeneza na huyo ambao umemshikilia kwenye moyo wako. Kuna faida. Huyo uliomweka kwenye moyo wako ana faida kweli ya kukuzuia wewe usimuone Mungu? Ana faida. Huyo uliombeba hapo ndani kwamba hutaki kumwachilia, unafikiri unaweza ukapata nafasi. Kuna wanaopata nafasi, lakini si kila mtu anapata nafasi. Si kila mtu anapata nafasi ya kutengeneza. Na wakati mwingine unatengeneza hukumbuki hata hicho, kwa sababu sasa kwanza una maumivu, labda umepata ajali, una maumivu na kitu gani. No, kwani usitengeneze kabla?
Kwa nini usihakikishe kwamba njia yako imekaa sawa sawa ili Bwana afanye? Kanisa la Jesus Power, Mungu ameachilia karama huku ndani, Mungu ameachilia vipawa huku ndani, Mungu ameachilia nguvu na uwezo huku ndani, lakini zinashindwa kufanya kazi kwa sababu mioyo ya watu wa Jesus Power imebeba vitu, imebeba mizigo. Yesu alikuja kuchukua hiyo mizigo. Anasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito. Unajua Yesu anajua huwezi kuubeba huo mzigo, anataka upeleke. Wewe unauchukua mzigo unaupeleka. Ikifika ibada ikiisha unabeba, ngoja nichukue mzigo wangu, umerudisha kichwani. Ukija Jumapili tena unakuja unaubwaga. Ukirudi tena unauweka kichwani. Hebu ubwage hapo madhabahuni, uache hapo. Shetani anapokukumbusha mwambie wewe, nimeshashusha huu mzigo. Baada ya siku chache utaona una amani, utaona afya yako inarudia. Biblia inasema kwamba na mifupa yako itapata uponyaji. Haleluya. Ina maana tunachokitarajia, tunachokitegemea ni sisi ndo tunayezuia, si Mungu. Kwa maana Biblia inaeleza wazi, hakuna jambo asiloliweza. Kila kitu Mungu anaweza, ukubali ukatae. Mungu anayaweza mambo yote, kwa maana ndio aliyeziumba mbingu na nchi. Shetani anayetusumbua leo ni Mungu alimuumba. Kwa hiyo hashindwi kumdhibiti. Lakini sisi ndo tunayesababisha kwamba huyu shetani anayetusumbua naye masumbuko yaliyoko duniani yaendelee kutusumbua kwa sababu ya vitu tulivyoweka kwenye mioyo. Tumeweka vitu kwenye mioyo. Uchungu umejaa mwingi. Kuna vitu vingine uchungu wake ni mzito. Kuna vitu vingine uchungu wake ukiuangalia kwa jinsi ya kibinadamu. Haleluya. Unajua ni ngumu kusema ninasamehe. Kwa mfano, umeoa au umeolewa, mwenzio ameenda ametembea huko amekuletea ukimwi. Hujawahi toka umeolewa, hujawahi kutembea nje kwenye ndoa yako hata siku moja. Ghafla unaenda hospitali unapima, unaambiwa una ukimwi. Unajua kusamehe hicho kitu ni kigumu sana. Lakini bado neno linasemaje? Haleluya. Katika hilo bado neno linasemaje? Ni gumu, ni kweli. Haleluya. Ni gumu mno, lakini bado neno linasemaje? Kuna zaidi hapo, si unataka Mungu akuponye? Mungu yuko tayari kuondoa wa ukimwi, yuko tayari kufanya. Lakini ili aondoe, ina maana lazima uachilie, ili unapofika kwenye uwepo wa Mungu hakuna ambacho shetani anaweza kuongea, kwa sababu Biblia inasema jua lisizame ukiwa bado una neno ndani. Watu hapo ukiwaombea, watu wanaodondokaga mapepo wana Jesus power. Wakati wa mkutano wote wa semina yoyote, si mapepo ya uasherati na uzinzi, yanakuwaga ni maroho ya uchungu. Hakuna watu wana mapepo ya uasherati hapa. Hakuna watu wana mapepo ya uzinzi hapa. Hakuna watu wana mapepo ya wizi hapa. Watu wana roho za uchungu ambazo huwa zinajimanifest kama mapepo, kwa maana ni pepo kamili linalokuzuia wewe ili ufike mahala pa kuamua kujiua. Kwa sababu likiendelea kukaa huko ndani, unafika mahala huoni sababu ya kuishi, huoni sababu ya kuendelea kuwepo duniani. Hiyo ni roho kamili, itupie nje, ikatae. Haleluya. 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 Kama mtu anakuumiza unaweza kukaa naye mbali, lakini usimweke moyoni. Muondoe huko moyoni. Mkikutana msalimiane, mcheke, lakini usimbebe moyoni. Hakusaidii kitu kumbeba moyoni. Muachilie upate uzima. Mungu hakuna ugonjwa ambaye haponyi. Anaponya ukimwi, anaponya kansa, anaponya korona, anaponya magonjwa yote. Anasema mimi ni Mungu nikuponyaye magonjwa yenu yote. Hachagui ugonjwa wa kuponya. Ni kwamba sisi tumeweka ukuta kwa sababu mioyo yetu haiko tayari kupokea.
Unasema jamani, mimi nimeomba sana, nimezunguka, nimezunguka, nimezunguka. Yaani sasa hivi sioni hata sababu ya kuomba tena, sioni hata sababu ya kufunga tena. Ni kwamba mbona wengine huko ulikozunguka wewe walipata uponyaji? Moyo. Haleluya. Mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri mbele za Bwana. Hata kwenye praise and worship, tukiingia hapa kwenye praise and worship, ikashuka uwepo, utaona watu mikono iko juu, nguvu za Mungu zimeshuka, watu wanalia. Lakini saa hiyo hiyo utaona operation ya shetani inaingia kazini. Anaanza kumwambia unakumbuka, unakumbuka, unakumbuka. Unaona mikono ilikuwa huku juu, machozi, hata asikii kwamba mikono imechoka, lakini ghafla mikono inaanza, anaanza kusikia amechoka, mikono inauma, anaanza kushuka, imeshuka. Ulikuwa kwenye uwepo, ghafla unakaa kwenye kiti. Why? Umemruhusu shetani ya take control. Yaani Roho Mtakatifu anachukua nafasi ili aweze kuuisha mwili wako uliokuwa katika hali ya kuharibika. Shetani naye anajua, naye anakuja kwa sauti nyingine, anaanza kuzungumza na wewe na wewe unakubali. Haleluya. Anakuambia unajua, unakumbuka jinsi mume wako alivyokutukana jana, kwani usiombe kwa ajili ya hilo? Wewe umeshaingia kwenye uwepo wa Mungu, unataka kuhangaika na mtu aliyekutukana jana wa kazi gani? Haleluya. Sasa unasema nguvu za Mungu zimeshuka, kwamba umeingia kwenye uwepo wa Mungu. Unajua hakuna kitu kizuri kama uwepo wa Mungu Bwana. Haleluya. Nakwambia hakuna. Hakuna kitu kizuri kama kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Yaani uwepo wa Mungu umekuzunguka. Haleluya. Unausikia utukufu wa Mungu. Alafu kishetani kinakusemesha kwenye masikio. Unakumbuka jana mume wako aliwafanya, kwa nini sasa yaani unatoka kwenye uwepo unaanza kupeleka mahitaji. Why? Kwa nini usifurahie uzuri wa Mungu? Maana kwenye uwepo wa Mungu kuna uponyaji. Kwenye uwepo wa Mungu kuna kufunguliwa. Kwenye uwepo wa Mungu kuna kuwekwa huru. Kwenye uwepo wa Mungu kila nira inavunjika. Kwenye uwepo wa Mungu tunashindwa kuingia kutulia kwenye huo uwepo. Kuna watu wameokoka wana muda mrefu lakini hawajui uwepo wa Mungu ni kitu gani. They have no idea. Hallelujah. Yaani hawaelewi kwamba hata kwenye mwili unasikiaje. Hallelujah. Kwamba unasikiaje unapokuwa kwenye uwepo. Kuna watu hawaelewi kabisa. Hebu iwe ni kiu. Daudi alisema kama vile ayala ioneavyo kiu mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea shauku Bwana. Ninakuonea shauku Bwana wangu, ninakuonea shauku Mungu wangu. Kuna saa matatizo ya bebe ya tupe nje. Hebu kaa wewe na Mungu uone kama Mungu hajafanya, kwa maana Mungu yuko tayari kufanya. Mungu yuko tayari kufanya, lakini tumemlimit. Haleluya. Yaani unapokaa tu kwanza kuomba ndo inakuja. Kumbuka kitu fulani, kumbuka kitu fulani, kumbuka kitu fulani. Yaani shetani anataka kuwa diary yako. Unakumbuka, hey, hujaacha maagizo, mlango ulifunga, hujaacha maagizo, ulitoa hela ya luku, hujaacha maagizo, unakumbuka gesi iliisha. Asiwe diary yako. Mwambie ninakumbuka na asante kwa kunikumbusha, lakini sio saizi. Yaani fika tu mahala utamani uwepo wa Mungu. Yaani hichi ninachokiongea ukitamani kuweza kukiexperience wewe, kwamba ninatamani hichi wanachosema hivi, huwa wanajisikiaje? Haleluya. Unajua mwili wote unasisimka, unasikia kama kuna kitu kinapita kwenye mifupa, unasikia kama kuna kitu kinapata huku kwenye tumbo, kwenye kifua. Kuna hali unayoisikia sio ya kawaida. Haleluya. Nataka nikwambie hali hiyo hata kwenye ndoa, wale wanaofurahia mambo ya ndoa, kwenye uwepo wa Mungu ni zaidi ya hiyo. Ni kitu kisichoelezeka. Ni kwamba wengi hawaja experience kitu tunachokisema, lakini kama ungekuwa umewahi kuingia kwenye uwepo wa Mungu ungeelewa ninachoongea, kwamba usipoweza kufika mahali hapo, huku ndani uwe na shauku, uwe na kiu kubwa ndani ya kufika mahali wanaposema kwamba huku wanaposema ni inakuaje, inakuagaje kwamba hawa watu wanasema kitu cha namna hii, na mimi ninatamani siku moja niweze kujisikia kama watu wanavyosema, ili uweze kuona. Njoo uonje utamu wa Yesu. Wengi wameokoka hapa hawajaonja utamu wa Yesu. Wanamsikia Yesu lakini hawajaonja utamu wa Yesu. Unajua nguvu za Mungu ziliposhuka kwenye ibada ile ya Ijumaa, wengi Wengi wachache maskini walikuwa tu watazamaji. Wakati watu wanaanguka wanaenda na viti mpaka kule nyuma, wao kazi yao ni kupisha mtu apite. Haleluya. Lini na wewe utatembelewa mwanangu? Kichwa kimebeba mambo mengi, moyo umebeba mambo mengi, ndio maana ufiki hapo. Hebu vishushe, hebu vikatae, ufike mahali ambapo ukijua kwamba uwepo wa Mungu uko kanisani. Yaani hata ukifika kanisani ukiona kwamba uwepo wa Mungu haujashuka, usikie hasira ya Roho Mtakatifu ndani, kwamba kuna kitu nilitamani kupata leo kutoka kwa Mungu sijakipata. Unaenda nyumbani unaomba na kuomboleza, ili Jumapili inayokuja ukija ukakutane nacho. Hiyo ndio kiu ya Mungu, hiyo ndio ibada ya Mungu. Haleluya, haleluya. Lazima uwe na kiu ndani. Unajua wanaotengeneza ibada sio wachungaji. Wanaotengeneza ibada ni nyinyi. Nyinyi ndio mnaotengeneza ibada, sio sisi. Sisi tunakaa kwenye uwepo wa Mungu, tunamuomba tupe neno. Lakini nyinyi ndio mnaoomba Mungu, nguvu za Mungu zikashuke siku ya leo. Uwepo wako ujae katika kanisa. Udhihirisho wa nguvu zako utembee ndani ya kanisa. Kile unachokiomba ukija kinaanza na wewe. Ndio maana mtu anakuambia nilikuwa nyumbani nikamwambia Mungu leo ukaseme na mimi kwenye ibada. Akifika kwenye ibada anasema yani ibada ya leo ilikuwa ni ya kwangu, nilimuomba Mungu naye akafanya. Lakini wewe umefika hata Biblia huna, umeoga haraka haraka, leo ni Jumapili, umeshachukua pochi yako wale tumeweka mfukoni, umeingia nyumbani mwa Bwana. Wakiimba praise unaona tu makosa. Wewe achana na hao waimbaji. Ukikaa kuangalia wanapigaje? Ha. Tuulize wana Jesus Power tuliokuweko zamani. Alikuwa kuna mpiga keyboard hapa. Anapiga keyboard, akifika katikati amesahau key, anaanza kukuna kichwa. Si mnakumbuka? Ilikuwa akipiga keyboard, sisi wengine, wakati huo mimi sio mchungaji. Wakati huo mimi nilikuwa muumini wa kawaida kama wewe. Lakini unajua tulikuwa tunafanyaje? Tunageukia ukutani. Tusitake kujua mambo yake na keyboard yake. Haleluya. Tunageukia ukutani, tunaendelea zetu, tunaachana naye. Ndivyo unavyopaswa kuwa. Ukiangalia mpiga keyboard anakupigia keyboard dakika 5 ametoka nje, achana naye. Wewe tafuta uwepo wa Mungu. Mwangalie Jehova, umekuja kukutana na Mungu. Tafuta ukutane na Mungu. Achana na hivi vinavyoendelea na hizi sarakasi. Achana na sarakasi za waimbaji. Ukitaka kufuatilia sarakasi za waimbaji utatoka kwenye ibada kapa. Wakati sisi tumekuja kumwabudu Mungu. Unajua hata ukipiga nani tenzi za rohoni, Mungu anafanya jambo. Kuna siku moja mamangu alikuwa anaumwa. Alipokuwa anaumwa alikuwa amelazwa ACC. Hawezi kutembea, hawezi kuongea, tumekaa ACC mwezi mzima. Akaja mtumishi wa Mungu Mwakasege akasema Jennifer, niwaambie kitu. Tumtoe hapo hospitali turudishe nyumbani. Tukaomba ruhusa, wakasema mnatoaje mgonjwa hospitali anaumwa mrudishe nyumbani? Tukasema tumeona tu kwamba turudishe nyumbani. Tukabeba tukapakia kwenye gari tukarudisha nyumbani. Wakati huo nimeokoka na mwezi mmoja, sijui kuomba, sijui kupigana vita. Naomba, lakini naomba tu sasa unajua ni ile ya kuomba tu ile unajua ukiwa na shida kuna nguvu ya ziada inakuja ya kupambana. Tulifika nyumbani, mimi na wadogo zangu na dada zangu tukamweka kitandani, tukachukua tenzi za rohoni. Kila mtu akakamata ya kwake. Hatujui kuziimba. Haleluya, ndio tumeokoka tu kanisani, hatukuwa waendaji wa kanisani wazuri. Tukaimba kuanzia namba ya kwanza, tunajua sauti, hatujui sauti. Asubuhi unajua alitoka kaenda kukojoa mwenyewe. Hatukuomba, tuliimba tu tenzi. Tuliimba tu tenzi usiku kucha pale. Tumekaa kwenye godoro chini, yeye yuko kitandani. Asubuhi alinyanyuka akaenda chooni. Haleluya. Manake nini? Kinachofanya kazi ni uwepo wa Mungu.
Uwepo wa Mungu unaposhuka mahali lazima ulete mabadiliko. Inaweza ikawa hujui kuomba, usijihukumu kwamba nataka niombe labda kama Pastor Jennifer anavyoomba. Watu wamekuwa wakinitumia message kwenye simu, mchungaji tuweke tu basi mikono na sisi tuombe kama unavyoomba, tutiririke kama unavyotiririka. Haleluya. Nimepata message nyingi sana wiki hii, lakini nataka nikwambie hakuna anayejua kuomba. Ndivyo Biblia inavyosema kwamba hakuna anayejua kuomba bali Roho Mtakatifu peke yake. Hicho unachosema mbele za Mungu ndio maombi yenyewe hayo. Haleluya, ndio maombi yenyewe hayo. Mimi lazima nitaweza kutiririka. Niko hapa kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 1. Masaa mawili naomba. Nikitoka hapo bado kuna maombi yale ya saa 10, 11 mpaka sijui labda saa 1 usiku. Bado kuna maombi ya usiku. Bado nikikaa nyumbani na mimi na maombi ya kwangu. Lazima nitiririke. Ni tofauti na wewe. Haleluya. Lakini pamoja na hayo yote, si lazima ufike mahali hapo. Mungu hata ukimwambia Yesu niokoe, unajua Bartimayo alizungumza maneno mawili, akasema Yesu mwana wa Daudi niokoe. Ilitoka ndani, alimaanisha na uwepo wa Mungu ulikuwa umemzunguka. Wanafunzi wakamwambia usipige kelele, akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasema ni nani huyo? Akamwambia anapiga kelele, akasema nipisheni, nataka kumuona. Haleluya. Kwa hiyo usijihukumu kwa kilo za maombi. Usiseme niombe masaa 4 ndo Mungu atasikia. Bartimayo aliomba sentensi moja na Mungu alimsikia. Si lazima iwe ni kilo, lakini hiyo sentensi moja iwe ndani ya uwepo wa Mungu. Hiyo sentensi moja iwe imezungukwa na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo usitake wewe kujifananisha na jirani yako anayeomba masaa. Unaweza ukaomba dakika 10, Mungu akasikia. Aliomba masaa 2, Mungu hajasikia. Kwa sababu ameomba masaa 2 lakini akili yake iko sokoni, akili yake iko supermarket, akili yake iko kwenye gesi, akili yake iko kwenye house girl nyumbani. Wewe kuwa focused. Haleluya. Anasema maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambaye hapana mtu autakaye. Bwana asema hivi, tazama nitarudisha tena hema yako zilizohamishwa na kuyahurumia makao yako, na mji huo utajengwa juu ya magofu yake yenyewe. Kwamba Mungu anasema kwamba watu wamekudharau, wamekuita uliyetupwa, kwamba huna thamani, huna kitu unachoongea. Ukiongea watu wanakuona unaongea upuzi. Mungu anasema ni sawa. Haleluya. Lakini katika yote bado mimi nitasababisha utajengwa upya kwenye magofu hayo hayo. Si nitakupeleka kule nje ukajenge nyumba nyingine, ukajenge familia nyingine. Kwenye magofu hayo hayo ndipo nitakapoijenga nyumba yako, na watoto wako watarejea, watakuwa kama zamani. Unajua hiyo Yeremia inazungumza kila eneo la maisha. Hapo hapo ndipo Mungu atakapokujenga, hapo hapo ndipo atakapokuinua, hapo hapo ndipo atakapoondoa dharau, hapo hapo ndipo atakapopatengeneza. Anasema haleluya. Twende tena, anasema mstari wa 16, turudi nyuma. Anasema basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambaye hapana mtu autakaye. Bwana asema hivi, tazama nitarudisha hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yako. Kwa mji huo nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake yenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Sasa nataka tuangalie ule mstari pale juu. Anasema basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao wakutekao nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako. Haleluya. Nataka tuangalie hapa, anasema basi wote wakulao wataliwa. Haleluya. Anasema na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, Na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuinda nitakufanya kuwa mawindo. Ukienda kwenye Isaya 49 anasema kwamba hata mateka halali anaweza kuokoka, naye aliyechukuliwa na jeshi lililokuwa jabari atapokonywa mikononi mwake, nawe utajua kuna Mungu wa Yakobo. Haleluya. Nao watoto wako wataokolewa, na hao wanaokula nyama watakula nyama yao wenyewe. Amina. Hapo ni Isaya 49 kuanzia mstari wa 24. Ukiangalia lile neno linaambatana na hili neno katika Yeremia 30:16-18. Kumbuka ninaongea kwa habari ya muunganiko wa uponyaji na neno la Mungu. Okay. Sasa Mungu anasema hao wakulao wataliwa nyama yao wenyewe. Hao wanaokuteka watakuwa hao wakutekao nyara watatekwa. Okay. Hili neno linafanyaje kazi? Okay, tumelisoma, tumelitafakari. Sasa ninataka nilichukue hili neno, niliingize katika matendo. Haleluya. Kwamba sasa ninataka neno hili ndo ninayosimama. Kuna wachawi wananisumbua. Haleluya. Kuna watu kuna wanga wanawangia biashara yangu. Kuna wachawi wanaloga watoto wangu. Kuna mambo mengi yanayotokea, haleluya, ambayo unayaona kila mmoja kutokana na mahali alikotoka. Sasa ninataka nichukue hii mistari. Ninatakiwa nifanyeje? Kwanza unatakiwa utambue kwamba hii mistari aliyekuwa anafanya kazi kwenye hii mistari ni Yesu Kristo. Kumbuka Biblia inasema kwamba alikuweko kabla ya misingi ya ulimwengu. Amina. Biblia inasema yeye ndio ule mwamba uliokuwa unatoa maji ambaye Musa aliupiga mara mbili. Kwa maneno mengine, Yesu anasema kwamba yeye ni neno. Haleluya. Kwa hiyo sasa tunalichukua hili neno. Sasa tunataka kupambana. Tunataka kupambana na wachawi. Tunataka kupambana na hao wanaokula nyama za watu. Wale wanaotoka vijijini wanajua kwamba kuna kukopa nyama. Haleluya. Kuna kukopa nyama, mama fulani anaweza kukopa nyama ya mtoto wa mama fulani, lakini atatakiwa kuja kulipa. Haleluya. Kwa sisi tuliotoka vijijini kwenye vijiji vya uchawi, kule Mbeya kuna pale Chimala kuna uchawi unaita uchawi wa Wanyambuda, ambao wao wanakubudula, wanatoa viungo vyako vya ndani. Kuna wakati ITV walifanyaga documentary ya hiyo. Wanachukua maini, wanachukua figo, alafu wanakupa grace period ya siku 3 za kuishi, lakini vitu huku ndani vimeshachukuliwa. Baada ya siku 3 unaanza kuumwa na kichwa, kichwa kinauma mpaka unakufa. Ukipelekwa hospitali wakikufanyia postmortem wanakuta huku ndani vitu havipo. Haleluya. Sasa Biblia ina majibu ya kila kitu. Wanakwambia wote wakulao wataliwa, nao watakwenda kufungwa na kila mmoja, na hao waliokuteka nyara watatekwa. Sasa ninataka nipambane. Mimi familia yangu inashambuliwa na wachawi. Nimesimama leo, nimefunga, nataka nipambane. Haleluya. Ina maana kwanza unatakiwa ujue kwamba hili neno limetolewa kwa ajili ya kufanya kazi, lakini anayefanya kazi ni nani? Ni Kristo aliyoko ndani yako. Ina maana ni wewe ndio utakayesimama na kuhakikisha umewafunga, kwa maana Yesu anasema nimewapa mamlaka, chochote mtakachokifunga mbinguni kimefungwa duniani. Ndio maana ninawaambia katika Agano Jipya nguvu lazima itoke ndani. Ina maana wewe ndio unasimama sasa kupambana na huu uchawi. Unaposimama kupambana na uchawi, nguvu lazima itoke ndani. Kwamba ibilisi ninakufunga, neno limeniambia kwamba nitakufunga, na hao wanaoniteka wote wanaoniteka ninawafunga. Biblia inasema wamemeza mali wataitapika. Ninasema tapika mali ulionayo. Sio Yesu atasema tapika, ni wewe ambaye Yesu Kristo yuko ndani. Kwa maana sasa wewe ni hekalu, wewe ni madhabahu ya Kristo. Ina maana unatamka kwa niaba ya Kristo kutumia kinywa chako, na nguvu ya Kristo inaachilia utekelezaji.
Ina maana ndani yako lazima ufike mahala pa kujua kwamba nimepewa mamlaka duniani ya kufunga chochote mbinguni, ya kufunga chochote duniani. Sasa nimesimama kama askari, nataka niwafunge wachawi wanaologa nyumba yangu, nataka niwafunge wachawi wanaologa ndoa yangu, nataka niwafunge wachawi wanaologa watoto wangu, ninataka nipambane na wanga wanaoingia ndani ya nyumba yangu bila utaratibu. Unasimama ukijua kwanza umepewa mamlaka. Sasa unapokuja kwenye Yeremia, unakuja ukiwa umevaa mamlaka yote. Biblia inasema ukavae silaha zote kisha usimame imara, ili ile saa ya giza inapokuja ikukute umesimama. Ina maana umevaa chepeo ya wokovu, umevaa diria ya haki, umevaa kweli kiunoni, umefunga mkanda, haleluya, na miguu iliyoko tayari, kwamba umevivaa vitu vyote. Unasimama sasa kwa ajili ya kupigana, kwa maana Yesu anapigana ndani yako. Nguvu inatoka ndani yako. Ndio maana anasema kwamba neno, haleluya, pamoja na sala. Unachukua neno, lakini unapochukua neno kuna la kukiri na la kufanyia kazi. Kuna la kukiri na la kufanyia kazi. Lazima ibalance, uwe na la kukiri na uwe na la kufanyia kazi. Unajua hili nimepewa mamlaka, ina maana unavaa diria ya haki, ina maana huku ndani yako unahakikisha umetengeneza vyote vya kutengeneza, umevaa kweli kiunoni. Kama kuna mahali popote umezungumza uongo, unatubu, umeshamaliza. Sasa unapoingia unasema nimekuja sasa sawa sawa na hiyo Yeremia 30 kuanzia 16, wote wanilao watakula nyama yao wenyewe. Ninasema ibilisi unayekula biashara yangu, unayekula watoto wangu na kuharibu, katika jina la Yesu ninashusha moto, katika jina la Yesu ninapasua vifungo vyako, ninakata kamba zako. Lazima ufike mahala uombe. Biblia inasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Lazima ujue jinsi ya kupambana vita. Lazima ujue jinsi ya kuunganisha neno na maombi unayoomba. Lazima ujue jinsi ya kuunganisha neno na vita unayotaka kupigana, kwa maana ni lazima viende sambamba ili uweze kupata majibu unayohitaji kuyapata, kwa maana Mungu yuko tayari. Mungu anasema ndiyo sawa, niko ndani yako, si mema basi. Hata unasema kwamba Mungu atajua. Haleluya. Wakati wa kusema Mungu atajua ni agano la kale Bwana. Katika agano jipya hakuna Mungu atajua. Anasema nimewapa mamlaka. Anasema kwamba nguvu ile ulionipa mimi nimewapa wao. Yeyote aniaminie mimi atafanya haya tena makubwa zaidi. Ina maana Mungu anategemea kwamba utaweza kutoa shekeli kwenye kinywa cha samaki. Mungu anategemea utaweza kuongeza mikate 5 ikaweza kulisha watu 5,000. Mungu anategemea utaweza kuchukua samaki wawili ukalisha wamama na watoto 25,000. Mungu anasema nimekupa mamlaka, vitu hivi ninavyofanya nawe utafanya zaidi. Haleluya. Hakuna cha kusema kwamba yeye sijui Mungu amepanga nini. Mungu amesema amekuwazia yaliyo mema kwa ajili ya tumaini za siku zako zijazo. Kuna mema tu yako hapo mbele, lakini Biblia inasema kwamba duniani kuna masumbufu mengi. Haleluya. Hayo masumbufu kazi yetu ni kuyapangarua na kuyatoa katika njia yetu. Nataka nikwambie, ukimpiga shetani asubuhi, ukampiga mchana, ukampiga jioni, huo moto atafika mahala ataukimbia. Hata Yesu Biblia inasema kwamba alimuacha kwa kitambo. Ina maana kwamba ukiendelea kupigana atakuacha kwa kitambo, si kwamba hatarudi, lakini atakuacha kwa kitambo. Kuna saa utapumzika. Wewe pambana mpaka kuache kwa kitambo. Usiachilie hii vita hapa njiani, usiachilie hii vita hapa katikati. Unaomba, kuna kitu kinakuuma kwenye mwili, unamaliza kuomba, unashika bado kipo, unasema haina shida, umeamua kubaki, ninaendelea kuwasha moto juu yako, ninaendelea. Ni vita, unapambana mpaka ushinde, kwa maana Biblia inasema kila aliyezaliwa na Mungu ameushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda imani, hiyo imani yetu. Ina maana ile imani ya kutokukata tamaa ndio itakayosababisha tushinde. Haleluya. Imani ya kutokukata tamaa, imani ya kutokubali kushindwa, imani ya kutokubali kurudi nyuma, imani ya kutokubali kwamba hili haliwezekani. Tena hilo ambalo naliona haliwezekani, chukua ndo changamoto, ni challenge kwamba hili ndo nalolitaka, hili ambalo linaonekana haliwezekani, hili ndo nataka nipambane nalo ili niwe na ushuhuda. Kuna mtu ambaye atakuja baada ya miaka 5 katika hili unalopambana nalo leo, litamvukisha, litamsaidia, litamuokoa, kwa sababu uliweza Haleluya. Usiseme mtoto amekushinda. Mwache afanye anachofanya na wewe endelea kupambana. Iko siku kitaeleweka. Haleluya. Iko siku kitaeleweka. Kuna mtu alikuwa anaomba wa kanisa lingine, wao walikuwa na maombi ya siku 30. Jana wakati tunaenda msibani akawa anatuhadithia kwenye gari kwamba siku ya 30 mtoto wake amerudi nyumbani amelewa kweli kweli. Saa 6 usiku anamwambia mama yake, mama yake sasa amempakulia wali na maharage, anamwambia nenda kayaweke kwenye blender. Nimekwambia, anamlazimisha saa 6 usiku akachukue wali na maharage akasage kama juisi kwenye blender. Anasema sasa Mungu, nimesali, nimeomba siku 30, ni nini hichi? Anasema huko analia, huko anacheka, hata haelewi anachokifanya. Haleluya. Hizo ni changamoto. Sasa fikiria ukate tamaa. Ina maana ukikata tamaa unamwambia shetani chukua. Kweli utaachia shetani achukue mtoto wako? Ni kupigana moja kwa moja unaendelea. Haleluya. Kama ni anakuonyesha kwamba hauna kulichokifanya. Lakini nataka nikwambie katika ulimwengu wa roho, hizo ni cheche zake za mwisho. Ameshindwa hapo ni kwa ajili ya kukukatisha tamaa. Endelea kuchochea, endelea kupigana, endelea kuachilia moto, endelea kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna jambo litatokea. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Endelea, songa mbele. Songa mbele, utashinda. Songa mbele, haleluya. Unaona kabisa unaanguka. Biblia inasema mwenye haki anaanguka mara 7. Anguka lakini nyanyuka tu, hata kama hakuna kukushika mkono. Papasa papasa, tafuta nguzo, simama. Sema nimesimama tena. Nitaendelea kupigana, nitaendelea kupambana mpaka uhakikishe kwamba umevuka, kwa maana Mungu atakuvukisha tu na utakuwa shuhuda. Biblia inasema tulishinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda huo ndio Mungu anasubiria. Ushuhuda wa watoto wako, ushuhuda wa mume wako, ushuhuda wa mke wako, ushuhuda wa wazazi wako. Mungu anasubiri kwa sababu huo ndio utakaoponya wengi maelfu. Haleluya. Huo ndio utakaoponya wengi. Haleluya. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Shetani wewe mwache afanye vitu vyote. Alete ya rangi ya bluu, alete ya rangi ya kijani, alete ya rangi ya manjano na pinki na rangi zote azilete, lakini mwisho yote kitaeleweka. Jina liko moja tu ambalo kila goti litapigwa. Kwa jina hilo huyo shetani atapiga tu magoti. Atafika mahala ukipita anapiga saluti, anajua kwamba kuna mrijeshi anapita mahali hapa, kuna kanali anapita mahali hapa, kuna brigedia anapita mahali hapa. Lakini ni kama hautakata tamaa. Ukikata tamaa, nataka nikwambie atakuzika, kwa sababu alikuja ili kuchinja, kuua na kuharibu. Hana kazi nyingine shetani. Usiseme kwamba mimi sitaki kupigana kwa sababu sitaki kumchokoza. Hana urafiki na wewe. Hata usipomchokoza, hata usipompiga, alikuja kwa kusudi moja tu la kuchinja, kuua na kuharibu. Bali Yesu alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Ukifika mahali hapo utajua kwamba wewe ndio nguzo ya familia yako. Inaweza ikawa uko mahali hapa, mama umeokoka, baba hajaokoka, lakini wewe ndio nguzo ya hatima ya watoto wako huko nyuma wanaokuja. Na wewe baba ambaye mke wako mama ambaye mume wako hajaokoka, wewe ndio nguzo ya watoto wako, kwa maana ukisambaratisha hiyo familia, nataka nikwambie kigwaride chake ni kigumu, kwa sababu nakijua. Ni kigumu. Ni kigumu. Ndio maana Mungu akatengeneza familia. Ni Mungu alianzisha familia. Haleluya. Tunaweza tukaona sisi tuliingia kwenye familia tukashindwa. Haleluya. Au tukatekelezwa, wanasema tukatelekezwa, tukaachwa. Lakini si kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni familia. Baba muone mtoto, baba muone mama, mama muone baba, watoto wamuone baba na mama. Kuna vitu kama mama ukiongea nao watoto hawataka kusikia kamwe. Kuna vitu kama baba hata ukiongea vipi au watoto hawataka kusikilize kamwe. Ndio maana kuna saa baba akiongea mama ananyamaza, anamwambia please umsikilize tu, lakini ulikosea. Haleluya. Kuna saa naye mama atapiga kelele, baba na atasema lakini ulikosea, lakini si usikilize tu. Sasa wewe ndio panga, wewe ndio sime, wewe ndio rungu.
Unakuwa adui. Ninachokiongea unaweza usikielewe, sababu labda unapita kwenye changamoto. Hata mimi naweza nikatoka kwenye nyumba. Tuulize sisi tulipitia moto upi? Simama mahali uliko. Haleluya. Hebu nyanyua tu mkono wako juu. Najua muda hautoshi kwa sababu tuko kwenye maombi, bado tutaendelea na maombezi. Haleluya. Na kama unaumwa basi tutaonana hapo ofisini mara tu baada ya ibada. Nyanyua tu mikono yako juu. Mwambie Bwana, ninahitaji unitumie. Ninahitaji niwe askari katika jeshi lako. Hebu zungumza na Mungu kwamba uwe na askari katika jeshi la mbinguni, uwe na sehemu katika ufalme wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaliinua kanisa lako mbele zako Jehova, nikiomba neema yako na upendeleo wako ukashuke juu yake sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Gusa kila mmoja aliyoko mahali hapa, tenda jambo jipya katika maisha yake, achilia mafuta mapya ndani yake Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno lako linasema wale waliozimia katika jina la Yesu utawapa nguvu mpya na wataruka kwa mabawa kama tai. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, achilia nguvu za tai mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wako waweze kuruka tena, watoto wako waweze kupaa tena katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tenda jambo jipya Baba, fanya kitu kipya ndani ya wanao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nami Baba ninaachilia mafuta, ninaachilia upako wa kutembea mbele zako, upako wa kutumika mbele zako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaweka wiki hili mbele zako Jehova, nikiomba neema yako na upendeleo wako juu ya wanao, ukambariki kila mmoja aliyoko mahali hapa. Neema yako na upendeleo wako Mungu ukashuke juu yake katika jina la Yesu. Ninaomba kibali juu yake, ukambariki anapoingia, ukambariki anapotoka, chochote anachoweka mikono yake kikabarikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Nenda na ukabarikiwe. Pokea kibali kipya, ukabarikiwe unapoingia, ukabarikiwe unapotoka, popote unapokanyaga ukamiliki, chochote unachoweka mikono yako kikabarikiwe. Pokea kibali kipya, kutana na fursa na kuzitambua. Wema na fadhili za Bwana zikaambatane nao, nuru za uso wa Bwana zikaambatane nao. Pokea kibali kipya kwenye familia yako, pokea kibali kipya nyumbani kwako, nenda na ukabarikiwe. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi.